Raymond Jamwihula. Bado tunaendelea na mijadala na kulingana na wageni ambao tumewaalika siku hii ya leo, tumealika wageni mbalimbali, baadhi wameshajitokeza. Tumeanza na Waitara Mwita Mwikwabe, mbunge wa Ukonga kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa wakati huu tunaye Pauline Gekul. Kwa wanaofuatilia siasa za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu amekuwepo katika bunge hili, lakini awali akiwa ni mwakilishi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa upande wa viti maalum. Awamu hii amekuja na tuseme sura mpya Pauline kama mwakilishi wa jimbo kwa wananchi. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Jimbo la Babati.
Jimbo la Babati mjini.
Naam, na bila shaka wananchi wameona ile kazi ulifanya kwa kipindi cha kilichopita kwa viti maalum, wakaona sasa unastahili kwa wa jimbo.
Inawezekana, ndio maana wakaniamini.
Wamekuwa na matarajio mema pengine kwako.
Yeah.
Unaiona mzigo huu kwa wananchi, licha kwamba wamekupa nafasi hiyo, lakini ni kazi nyepesi ama una kazi kubwa ya kufanya?
Kimsingi swala la uwakilishi wa wananchi ni swala la kuonyesha upendo kwao, kwa sababu wanapokupa kura zao maanake wanakuwa wamekuamini. Lakini kazi hii inakuwa nyepesi pale ambapo unawajali, unawasikiliza, unashirikiana nao. Na kwangu mimi sijaona kama ni kazi ngumu sana, kwa sababu wananchi tu sio kwamba waliniamini, lakini pia walinipa pia na madiwani. Maana yake kuanzia wiki ijayo tunakwenda kuunda hizo halmashauri na halmashauri itakuwa chini yetu Chadema. Kwa hiyo sitegemei kwamba tutashindwa kutimiza ahadi zetu ambazo tumeziahidi, na kwa sababu tuna rasilimali na kodi zinakusanywa, kinachotakiwa tu ni commitment ya mimi mbunge wao na madiwani. Kwa hiyo ni kazi nyepesi pale tunaposhirikiana madiwani na wananchi, tunapowatembelea, tunapokuwa nao karibu, ni kazi nyepesi sana.
Ukiangalia kwa bunge la 10 lililopita, wewe ni sehemu ya wale wabunge wa viti maalum ambao mmepata nafasi sasa ya kuja tena bungeni, lakini mkiwa kwa taswira ya jimbo, ukiwepo wewe, Engineer Manyanya, tumesikia tumemwona Esther Bulaya ingawa ametoka kwenye CCM ameenda Chadema, lakini tunaona Tamatiko naye alikuwa viti maalum na amepata jimbo. Ni kati ya wanamama ambao mlikuwa kwenye viti maalum na sasa mnapewa dhamana hii ya kubeba uwakilishi ama kwenye majimbo ya uchaguzi. Mnaona sasa kwa upande wako kama pengine labda ukiwakilisha hao wengine, mnaleta taswira gani ambayo itazidi kuonyesha kwamba mnaaminika na kuendelea kubaki pale?
Kimsingi kwa kuwa walituamini wakati tukiwa wabunge tu wa viti maalum, maana yake tutakapofanya vizuri tutawashawishi wananchi wa majimbo mengine kuendelea kuamini vijana, lakini pia kuamini wabunge wanawake. Na kama unavyofahamu kuna mfumo dume, naamini kwa kiasi kikubwa sasa kwa sisi kuchaguliwa, wananchi wengi watakuwa wamejifunza kwamba inawezekana na wanawake wengi watathubutu kugombea majimboni, lakini inategemeana na sisi kuperform vizuri katika majimbo yetu. Na binafsi mimi najivunia kwa mbunge tuliyekuwa naye wa jimbo Mheshimiwa Halima Mdee. Kwa kweli alitushawishi na akatuvutia sana jinsi ambavyo anapambana na anahudumia jimbo lake, na ndio maana tukaongezeka wengine kama sita hivi kupitia Chadema, na yeye hakupoteza pia hilo jimbo, ni kwa sababu alichapa kazi. Kwa hiyo na sisi tukichapa kazi, hawa ambao tumeingia sita kwa upande wa upinzani na upande wa Chama cha Mapinduzi pia, naamini wataongezeka wanawake wengi, lakini pia wananchi watatuamini zaidi. Ni kazi tu, hakuna kingine chochote, na kuwa karibu na wananchi. Yeah.
Leo hii shughuli mnaoenda kuifanya mojawapo ni kumchagua naibu spika. Tumeona upande wa Chama cha Mapinduzi CCM wamemteua mwanamama kama ambavyo wengine mmeingia kwa tiketi hiyo ya kutoka kwenye viti maalum na kupewa dhamana hiyo, lakini tumeona pia upande wenu kwa maana ya upinzani mnaunda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa, na nyinyi mnaye mwanamama Magdalena Sakaya ambao wanatarajia leo hii kuwa katika kinyang'anyiro hiki cha unaibu spika. Pengine kabla sijaja kwako katika hili, hebu tuone taarifa hii ambayo iliandaliwa na mwenzetu Ivona Kamuntu kuhusiana na uteuzi huu wa wagombea hawa wawili wanaotarajiwa kushindana katika kinyang'anyiro cha unaibu spika wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.